Kuna wakati hata kama wewe ni mbishi, lakini wewe mwenyewe ukisikia, ukiona, unaelewa, unajua kabisa kwamba huu ni ukweli na unakuchoma moyoni mwako, lakini kwa sababu tu umedhamiria kubisha, unaendelea kubisha hata kama unajua kabisa ni ukweli na unahukumiwa na dhamira ndani yako inakwambia kabisa unabishana na ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna baadhi ya imani ambazo zinaamini Biblia upande wa Agano la Kale. Wanasema wazi kwamba wao Agano la Kale halina shida kabisa, wanaliamini, lakini Agano Jipya ndo hawaliamini. Kuhusu Yesu, Yesu anamwamini kwa kiwango fulani, lakini sio kwa kiwango kile ambacho Injili, kwa kiwango kile ambacho Agano Jipya inamzungumzia Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikupeleke kwenye pointi ambayo sasa utaelewa vizuri na itabaki ni maamuzi yako kuendelea kushikilia ulichokishikilia au ukiachilie ili ushikilie kitu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanze na kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 13 na wa 14. Biblia inasema, nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Roho Mtakatifu akusaidie kunielewa, mtu wa Mungu. Anasema, nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu. Huyu hapa ni Yesu Kristo. Anasema kwamba akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku. Mzee wa siku ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee wa siku ni Mungu ambaye yeye ndio muumba wa kila kitu. Wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Na tunaona sasa hapa kwamba amepewa mamlaka. Huyu ni Yesu ambaye amepewa mamlaka, amepewa ufalme, amepewa utukufu, ili watu wa kabila zote. Na ndiyo maana kwa habari ya Yesu ni kwa habari ya watu wote duniani, watu wa mataifa yote na watu wa makabila yote. Sio lugha moja tu wala sio lugha moja tu au watu wa aina moja tu, ni kwa ajili ya watu wote duniani. Na ndiyo maana Yesu amethibitisha sasa. Twende kwenye Agano Jipya ambalo linathibitisha hiki kifungu ambacho kilikuwa kwenye Agano la Kale. Daniel, ukumbuke, anasema haya Daniel katika maono yake ambayo anayaona ni kitu ambacho kimekuja, alikuwa anakiona miaka mingi ya baadaye kwamba kitakwenda kutokea. Na tunakuja kuona sasa katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 ambapo tunathibitisha sasa kutoka kwenye Daniel 7:13, 14. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa twende pamoja hapa ili unielewe. Kumbuka anasema kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na huku Danieli miaka mingi sana alikuwa anasema kwamba akapewa mamlaka, utukufu na ni ya milele na isiyokwisha. Na mamlaka ya Yesu Kristo ni ya milele na isiyokwisha. Na anasema kwamba watu wote duniani, mataifa yote, ulimwenguni kote, watu wa kabila zote. Na hapa angalia Yesu anachokisema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Unaona sasa, nendeni mkawafanye mataifa yote. Kwa hiyo tunaweza kuthibitisha kwamba hata kama unasema kwamba unaamini Agano la Kale, huamini Agano Jipya, maana yake kuna kitu ambacho kina miss ndani yako, au ni kwa sababu tu, yani kwa sababu kuna wakati mwingine unaamua tu kubisha, lakini ukweli unakuwa umeshauona na kila kitu umeona kiko wazi. Tumeshathibitishiwa kwamba Yesu ndiye ambaye ana mamlaka. Na Yesu mwenyewe amesema pia katika Yohana 14:6 kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima, mtu haendi kwa Baba, haendi mbinguni pasipo Yesu. Sasa wewe endelea kushikilia unachokishikilia, endelea kuamini unachokiamini, halafu mwisho wake utakuja kuona. Si unasema kwamba unaamini huku, halafu huku uamini, akati hapa ni uthibitisho tayari. Manake shida ni ya kwako wewe mwenyewe. Na kusihi mtu wa Mungu, mruhusu Mungu achukue nafasi kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu anaongea na wewe. Usikaze shingo yako.
Kwa sababu hicho unachokishikilia, dini unayoshikilia, watumishi unaowashikilia, dhehebu unaloshikilia halitakupeleka popote pale, ila Yesu ambaye ndo ana mamlaka mbinguni na duniani na ufalme wake ni wa milele. Na tunaona mpaka sasa hivi ufalme wa Yesu Kristo unaendelea kuenea kwa kasi kubwa ulimwenguni kote, ulimwenguni kote. Kwa hiyo huu ni ufalme wa milele ambao utadhihirishwa baada ya maisha haya ya katika mwili wa damu na nyama, ndipo ambapo tutakuwa katika ufalme wa milele kama Biblia inavyosema wazi kwamba hakutakuwa na kifo tena wala hakutakuwa na mauti, itakuwa ni maisha ya milele. Umebarikiwa sana.